Tosha. Na kama ambavyo Mheshimiwa Rais anasema tuko kwenye uchumi wa viwanda na mna viwanda vizuri sana. Kwa mfano mna kiwanda kama cha maji kama ya Uhuru Peak, ambako nilikuwa natamani kwamba kwenye jezi niandike Uhuru Peak.
Exactly. Urupi. Okay.
Na maana unajua kila mtu anatumia channel kuifikia marketplace, aidha TV, mabango au nini. Nyie mna timu, kwa nini timu zenu hazivai
Nembo za kwetu.
nembo imeandikwa Uhuru Peak?
That's right.
Kwa hiyo nilikuwa naomba kutoa ushauri kwa jeshi kwamba ili kutangaza maji yetu haya basi kwenye jezi na kila jezi mnaovaa na nini vifaa vya michezo andikeni Uhuru Peak.
Naitwa Ana Msonsa, ni afisa mipango na sera wa Chemba ya Wafanyabiashara wenye Viwanda na Kilimo Tanzania. Tumekuja hapa katika makao makuu ya Jeshi la Ulinzi na Usalama kwa ajili ya kuboresha mahusiano kati ya sisi na jeshi ili kuweza kushirikiana nao katika maeneo mbalimbali, hususan maeneo ya mafunzo ya biashara kwa wastaafu na mafunzo mengi ya biashara hata kwa viwanda vyao ambavyo Jeshi la Ulinzi na Usalama vinavifanya.
Kampuni ya TCCIA, mwakilishi wa kampuni ya Resource Open Sanity. Huwa naona kwenye kata zangu nyingi nyingi tu Open Sanity kwenye tenda tenda mbalimbali. Ni nafasi ya kumbukumbu zangu na kwa vile ni wadau wetu, tunaona kwenye nini huu. Mkiwa jeshini na wajumbe wote mliokuja, wageni wetu na timu zangu mliopo hapa. Kwa napenda washukuruni sana, moja kwa ninyi kuwa mmoja wa wadhamini wetu. Na ni wadhamini katika namna nyingi. Moja, udhamini wa maisha yetu, kwamba tukifanya biashara tunakuwa na uhakika wa maisha yetu. Lakini pili, udhamini wa michezo. Jeshi moja ya kazi yake kubwa nyingine ni michezo. Siku michezo ni sehemu ya kazi. Ndio maana tuna idara kabisa ya michezo, kwa sababu michezo ni kazi, na michezo ndio inayofanya tuitwe wanajeshi. Mwanajeshi goigoi, hiyo sio mwanajeshi. Kwa hiyo michezo ni moja ya vitendea kazi vya kutufanya tuwe timamu wa miili yetu. Kwa ninyi mimi nawachukua kwamba ni mnanisaidia katika mafunzo, kama kwa idara ya mafunzo, kwa mnanisaidia katika mafunzo. Mwezi Novemba mwaka huu 2018 timu zetu za jeshi zitakuwa na mashindano ya michezo ya majeshi ambapo mwenyekiti wake yuko hapa, ndio BAMATA, Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania. Na safari tutakuwa na michezo mbalimbali. Kwanza timu zinazoshiriki ni Jeshi la Wananchi wa Tanzania, tuna timu za polisi, tuna timu za magereza, tuna timu za uhamiaji, tuna timu za zimamoto, tuna timu ya vikosi vya Zanzibar. Kwa hivyo tutakuwa na mashindano makubwa mwezi Novemba. Na mwaka huu tutakuwa na michezo ya mpira miguu wanaume, tutakuwa na netiboli wanawake, tutakuwa na mpira mikono wanaume na wanawake, tutakuwa na mpira wa wavu wanaume na wanawake, tutakuwa na riadha wanaume na wanawake, tutakuwa na michezo ya kulenga shabaha wanaume na wanawake, alafu vile tutakuwa na mchezo wa dondi. Kwa hiyo baada ya michezo hii tunaandaa timu zetu ili mwakani tushiriki katika michezo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, michezo ya majeshi kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo mchezo wa mwaka huu itatuandaa kwa ajili ya michezo ya mwakani. Na mwakani katika michezo tutakuwa na michezo ya mpira miguu wanaume, netiboli wanawake, kikapu wanaume, wavu wanawake na mbio za nyika wanaume na wanawake. Tunao wanariadha wazuri jeshini, tuna hakika tutafanya vizuri zaidi. Na lengo letu miaka hii ni kupromote michezo yote. Mwaka huu tutoe wanandondi wazuri, tutoe wanariadha wazuri. Tunataka timu zetu za jeshi ziingie kwenye, zitoke mpaka nje ziwe bingwa. Lakini utapata kutaona klabu bingwa kutoka jeshini muda si mrefu ujao. Hivyo Jeshi la Wananchi wa Tanzania litaendelea kudumisha ushirikiano na kampuni ya TCCIA kwa sababu nyinyi ni wadau, mnatusaidia katika mafunzo, kuwafanya wanajeshi wao wafike viwango vya mafunzo. Kwa hiyo wadau wote TCCIA and Resources Company Limited, Open Sanit Company na wengine wote, tunapongeza katika ushiriki wenu, na sisi tutakuwa tunashirikiana na nyinyi vizuri.
Hapa tumeleta jezi kwa ajili ya kusimenti mahusiano yetu na wao, kwa sababu tunaelewa kwamba wenyewe ni wadau wakubwa wa michezo. Kwa hiyo kwa kupitia michezo tunaamini ya kwamba mahusiano yetu na jeshi yataboreka.
Lakini ni kutuwezesha katika kukamilisha michezo ambayo tunakusudia kuifanya. Kwa hiyo huu ni msaada mkubwa, lakini uwezeshaji wa hali ya juu, na nawashukuru sana TCCIA kwa kufikiria hicho na kutusupport. Tutaamini jezi zao zitatupa changamoto ya pia sisi kufikiria namna ya kujiunga na TCCIA. Na tunashukuru kwa msaada tuliopewa, utatusaidia katika kukamilisha au kuendesha.